Baada ya kuwasalimu katika jina la Bwana, shika Biblia yako. Au kwenye semina kama hizi hatuji na Biblia? Naam. Asante sana. Shika Biblia yako, kwamba iko kwenye simu, kwamba iko kwenye iPad au iko kwenye hard copy. Hii ndio saa yenyewe, maana tutamani kuchukua muda mrefu leo. Kuna mambo mengi ambayo utashuhudia tukifunga mikutano hii. Ukianza kuyasema sasa, wengine wanasema mbona yalikuwa machache. Basi kishika Biblia yako, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 na aya 8. Tutumie mafungu haya kwa ajili ya ufunguzi na kwenda kwa maombi asubuhi ya leo. Kishika Biblia yako ya Kiswahili, toleo la Union au Kiswahili kingine chochote, mimi natumia kile Kiswahili cha Mvita tulichokizoea cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi, umefika? Umefika? Asante sana. Naam. Hapo hapo umefika. Wafalme wa Pili sura ya 7 aya ya 8 na ya 9, ndipo nianze kusoma na nini. Basi Biblia inasema basi wale wenye nini? Wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakafanya nini? Wakala na kufanyaje? Na kunywa, alafu wakafanyaje? Wakaenda wakafanyaje? Pigia mstari. Wakarudi. Biblia inasema wakafanyaje? Wakarudi, wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakafanyaje? Walifanya vitu vingapi sasa? Cha kwanza walifanya vitatu, cha pili wamefanya viwili. Uwe makini, Biblia huwa haikosei. Aya ya 9, ndipo wakafanya nini? Wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo ni mema sana. Yaani hapo kuna mtihani. Si nini? Si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunafanyaje? Tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatafanyaje? Yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu hiki cha maandiko, kwanza tuchukue maana yake. Wahubiri wenzangu, huwa tunaingia kwenye mtihani, unachukua kifungu cha maandiko unaenda kwa matumizi baada ya kuchukua maana yake. Kwanza hiki kifungu hakituhusu sisi. Habari za asubuhi. Ila maudhui yaliyomo ndani yake yatatuhusu. Imekaa sawa? Sasa hii story ni sehemu ya mwisho. Ukitaka kuifahamu vizuri, anza sehemu ya mwisho ya sura ya 7 ya Wafalme wa Pili. Utakutana na kile ambacho mfalme Ben-Hadad alichokifanya. Alihusuru nini? Mji wa Samaria. Kona nini? Yerusalemu, Samaria. Samaria. Akazunguka kona zote. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa anatoka kwenda kuhemea. Kuhemea ni lugha nzuri, eh? Imeeleweka? Kuhemea ni kufanyaje? Kutafuta chakula au kununua nje. Walitumia akiba iliyomo ndani wakaimaliza yote. Biblia inasema ukienda sokoni vimebakia bidhaa mbili tu. Wenye hela wananunua vichwa vya punda, sio nyama ya punda, vichwa vimebakia. Wasiokuwa na hela wanaenda kupimisha kibaba cha kinyesi cha nini? Cha njiwa. Ndio hali iliyokuwa Yerusalemu. Alafu Kufumba na kufumbua, mfalme anazunguka kwenye ukuta wake, anakutana na kesi ya kina mama wawili, wameongezea kitu cha tatu cha kuliwa. Kesi ya kina mama hawa inasema, mama mmoja anamshtakia kwa mfalme, mfalme, huyu mwenzangu jana alisema tutokose mwanangu tumle, leo ilikuwa zamu ya kumleta mwanaye, kwa hiyo mwanaye amemficha. Kwa hiyo hapo ikadhihirisha kwamba sio vichwa vya punda tu vinavyoliwa, sio tu kinyesi cha njiwa kinacholiwa na nini na watoto. Bahati nzuri hawapo hapo watoto. Mahali fulani nilikuwa nahubiri hubiri hili, watoto walikuwepo, nikasema watoto kaeni chonjo, mambo yakiwazidi tena sio akina baba, akina mama wenyewe walioenda leba waka. Sasa hebu tuchukue simulizi ya sura ya 7 inapoishia na fungu hili tunalolisoma. Kule Samaria walikuwa wanakula vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza vichwa vya punda. Cha pili, zamani usiseme MAVI kanisani. Kinyesi cha njiwa, halafu na nini? Na watoto. Upande wa pili wakoma wameingia katika hema. Story inaanza aya ya kwanza ya sura ya 7 na kilichotokea, si wimbo wa kishindo cha wakoma mnasikiaga eh? Kishindo ndio walipotoa hapa. Wale majeshi wamekimbia na sasa wakaacha vyakula. Kwa hiyo wakoma walipoingia wakafanya nao vitu vingapi? Cha kwanza walifanyaje? Walikula. Very good. Cha pili wakanywa, safi kabisa. Cha tatu Ndipo Biblia haiachi kusema wakati kuna shida Samaria, huku kwingine kuna chakula cha kufanya nini? Cha kutosha. Kwa hiyo Samaria wanastaafu na njaa, wakoma huku wanafanyaje? Wanakula, halafu wanafanyaje? Wanakunywa, halafu wanafanyaje? Nilipotafakari kisa hiki nikagundua wakoma wana akili kuliko sisi. Naam. Sasa si ndio naingia somo maishani, tumeshamaliza story. Wakoma wana akili kuliko sisi. Mzee Sina, umekataa? Umekubali? Umekubali? Wakoma wana akili kuliko sisi. Maana hawakuendelea kula, kunywa na kuficha. Aya ya 9 inasema kisha wakafanyaje? Wakaambiana, mambo haya tunayoyafanya si mema. Yepi sasa? Kula, kunywa, kuficha. Lakini hata hivyo mtaalamu mmoja akaniambia, mchungaji, kaa chonjo. Ina maana wewe unakula unakunywa vyote, huweki akiba. Maana kuficha ni kuweka akiba. Wale wakoma walikuwa na akili eh? Walikuwa na nini? Maana wajua jamaa, inawezekana wameenda hapo tu, watakaye wakirudi. Walikuwa na akili pia. Ila kwa nini walisema mambo tunayoyafanya si mema? Si mema kwa sababu walisema katika aya ya 9, leo ni siku ya habari nini? Njema. Mchungaji wenzangu waliopitia masomo ya uinjilisti, lakini kupitia vitabu vya gospel na kuangalia injili ilikoanzia ni kutoka kwenye maneno ya habari njema. Ya injili maana yake ni habari nini? Njema. Habari njema hapa kwa mwenye njaa kupata nini? Chakula. Na sasa Tumekataliwa, ndio. Ikulu tumekataliwa, sawa. Niliwafurahia sana kwenye mazungumzo yao, nirudi nyuma kidogo, walipokuwa pale wanne wamekaa getini, walikuwa na mwenyekiti, sijui kama walikuwa na katibu, sina uhakika sana, lakini wajumbe walikuwepo. Imekaa sawa. Mjumbe mmoja akaleta pendekezo, jamaa, tukikaa hapa tutakufa, twendeni Samaria, wanaweza katuonea nini huruma. Wa pili akasema Samaria kule ambako wanakula vitu vingapi? Wanakula nini? Hivi na watu au nimesahau? Sisi tukienda wataondoa tu hii mikono yenye ukoma, tutakuwa chipsi. Pendekezo la kwanza likapingwa na mtu wa pendekezo la ngapi? La pili. Ukiwa kwenye kamati yoyote uwe mtulivu, usiwe wa kwanza kwanza kusema, watu watatumia hekima yako kupandia. Imekaa sawa? Hiyo masuala ya uongozi niache hapo. Sasa wa pili akasema afadhali twende kwa majeshi. Watatu akamalizia kesi yote, akasema sasa, mheshimiwa mwenyekiti, tukibakia hapa tutakufa, tukienda Samaria huko mjini tutakufa, tukienda kwa majeshi ya maadui tutakufa pia. Kwa hiyo tukibakia hapa, tukienda huko, bora twende wapi? Tukafie mikononi mwa maadui. Sio, umeelewa? Walipokubaliana, Roho nabii nasema pale walipokubaliana tu, Roho wa Bwana akaanza kushughulika na wao na lengo walilolitengeneza. Kwani aliyowasikizisha kishindo wale na nini nani? Bwana mwenyewe. Haleluya! Ngojeni niwaambie ndugu na dada, ikiwa sisi wachungaji tukaungana na sisi washiriki kwa nguvu ya pamoja na kwa umoja, bila shaka Bwana atakuwa mbele yetu na kishindo kitakuwa kikubwa. Haleluya! Bora tu tukikuta kuna mema ya nchi tusijisahau. Haleluya! Ndipo wakasema, wakasemezana, wakaongea, wakasema mambo tuyafanyayo si habari nini njema. Sasa leo kwa sababu tumeshika habari njema, kule kwa mfalme walikokuwa wanatukatalia sisi tutaingia. Haleluya! Maana sio sisi tena, Bwana yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia story, waliingia ikulu, hawakuingia? Mageti yalifunguliwa, hayakufunguliwa? Shika injili ya milele, mageti yote yatakuwa wazi mbele yako na hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwenye kisa hiki ambacho utajifunza mwenyewe na mambo machache nayopenda kuyakazia napomaliza. Kisa hicho ni cha pekee sana. Anzia sura ya 7 mwishoni pale naenda hadi sura ya 8 utakutana na mambo. Sasa kwenye kisa hiki ninajifunza vitu vitano vifuatavyo kwa haraka. Mungu akinijalia atasema na cha sita na kumalizia kuweka kusudio la mkutano huu na kufanyia ufunguzi, kisha tuende kwa maombi yatakayoelekezwa kwetu na Mchungaji Swita. Jambo la kwanza, ngojeni niwatangazie wacha Mungu wa Bwana. Bwana anaweza kumtumia yeyote miongoni mwetu hata akiwa mnyonge kiasi gani na ametemwa na jamii. Haleluya. Swali, wakoma walitumika hawakutumika? Bwana aliwatumia hakuwatumia? Ndugu yangu, usije ukabakia umenyong'onyea kwamba mimi sifai. Mahali pengine akina mama anasema sisi hatuwezi. Hapana, Bwana anaweza kumtumia yeyote kwa mamlaka aliyosema kwa neno lake. Cha pili, maisha ni kujitoa mhanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wakoma walijitoa nini? Mhanga. Tufe huku tu, ila tusife hapa kizembe. Kweli ama uongo? Unakufa umekaa, kufa ukipambana. Haleluya. Kujitoa mhanga, yaani kama kazi zetu wenyewe tunajitoa mhanga. Unajua, kati ya watu wanaoogopa maji mimi ni mmoja wao. Maji. Maji.
Nikiwa navuka pale Busisi natamani nifumbe macho. Lakini ikifika saa ya kwenda kwa Injili, miaka fulani nilifanikiwa kwenda kule Bezi. Kule Bezi hakukuwa na boti makini. Kiboti tuliokwenda nacho unagusa maji hivi. Tena wanasema tukae kwa mkakati, usikae upande mmoja. Moyoni nikasema kama Bwana aishivyo ametutuma kwenye kisiwa cha Bezi, tutakwenda. Kujitoa muhanga ni jambo zuri. Waweza utumie usafiri usiokuwa mzuri, jitoe muhanga. Wakoma waliamua kutoa maisha yao. Matokeo, habari njema iliingia mjini. Kesho yake watu wakaacha kula vichwa vya punda, wakaacha kula kinyesi cha nini cha njiwa, wakaacha kula watoto, maana chakula kilikuwa tele Yerusalemu kwa neno la Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo natamani, ambalo nimejifunza kutoka katika kifungu hiki cha maandiko ni anasema hivi, jambo la tatu, muombe Mungu akupatie marafiki wema wenye mawazo chanya, wanaojenga, wanaofariji na kutia moyo na kusisitiza umoja. Haleluya. Pastor, point umeitoa wapi? Nimeitoa kwenye mazungumzo ya wale wakoma. Alipokuwa anatoa pendekezo wa kwanza, walimsikiliza. Hatuwezi tukapata wazo bora kuliko hilo. Haleluya. Ndio maana hata tunapokutana pamoja kwenye mabaraza ya kanisa tunaketi, ukipata baraza la kanisa, ukipata wajumbe wa baraza wenye kuwaza, yaani kwenye kuwaza ubora, kuwaza mawazo chanya, umoja na msisitizo, hivyo vitu vyaweza kuwa mbaraka kuliko kawaida. Wakoma walipofanya maamuzi ya umoja, Bwana alikuwa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha nne, amini ya kwamba Bwana atatangulia mbele yako. Haleluya. Tena imesemwa kabisa, Bwana ni kawaida yake kutangulia mbele yetu. Tumshukuru Bwana maana huwa anatutangulia katika makazi ya Injili. Nyinyi ni mashahidi, visa tunavyopokea kutoka mahali mbalimbali, tunapokuwa kwenye mahubiri, tunapokuwa, Bwana huwa anakuwa ametangulia bila shaka, maana sisi hatuwezi. Sisi hatuna utaalamu wa kuongea. Wadhambi wakaacha dhambi, wachawi wakaacha uchawi, nani akaacha. Bwana lazima wametangulia kushughulika na mioyo yao, na sisi tunamalizia. Wakoma walitanguliwa na Bwana, vishindo vyao vilisikika kama majeshi ya kukodi ya Wamisri, majeshi ya kukodi ya watu wengine ambao jeshi la Ben-Hadad halikuwa na uwezo wote wa kusimama. Ndivyo Bwana anavyofanya siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 5, nimejifunza kwa kisa hiki kuepuka ubinafsi. Usile ukanywa ukaficha, kumbuka na wengine. Mungu amekupatia wokovu, wokovu wa bure ulioupata. Unapata shida gani unapokuwa kwenye daladala usihubiri? Unapata shida gani usichukue somo la Sauti ya Unabii kila siku kupata mwanafunzi mpya? Haleluya! Usiwe na ubinafsi tena. Ninyi mmetangulia kuja, makanisa yetu yote yote yanatakiwa kujifunza kitu hiki ambacho kitazungumzwa leo siku nzima. Mimi nafanya ufunguzi tu, maana sitakuwa na wazo tofauti na lile ambalo wakurugenzi wanakuja nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache ubinafsi, tusonge mbele. Mwisho nitoa wito kusema kwamba je, wacha Mungu, je, sisi viongozi tunakubali watu wengine waendelee kulishwa vichwa vya punda, vinyesi vya njiwa na kula watoto kule nje? Tunakubali hilo? Tunakubali hilo? Ndio maana tumekuja hapa na wakurugenzi, viongozi wetu tayari wana vitu vizito vya kutupatia ili tukahakikisha ya kwamba kila mshiriki, Bwana Yesu asifiwe sana, kila mshiriki, tunaacha kuwa watazamaji, kuachia tu ninyi wainjilisti mhubiri. Tunatamani kila mshiriki ahubiri kwa uwezo alionao. Nini? Kwa kumfuata mtu mgapi mgapi? Mmoja mmoja. Ninavyowaangalieni usoni, hakuna hata mmoja Anayekubali watu wengine waangamie kule nje. Kwa kweli wanalishwa vichwa vya punda. Si umeona mafundisho wanayopewa? Vile ni vichwa vya punda na vinyesi vya na vinyesi, nimesema vinyesi vya nguruwe tena, nimezidisha. Vinyesi vya njiwa. Ndicho wanachofanyiwa kule. Sisi kama tukila na kunywa kutoka kwenye kitabu cha uzima, lesson, kesha za asubuhi, sasa hivi tuna juma la uwakili, mafundisho mengi, tunakula tunashiba, halafu tunafanyaje? Tunaficha. Hatutapona ndugu zangu. Kanisa limefika sasa linatangaza mlipuko wa injili wa dharura. Ndicho ambacho wakurugenzi wanakuja. Na sasa kwa sababu tumegundua ya kwamba mpango wa Mungu ni kukamilisha kazi yake, anasema ni mpango wa Mungu kuwa shughuli za utume zifanikishwe na matoleo yanayotolewa na watoto wake waaminifu. Ndio maana tunakuja na utume wa dharura, halafu huku tunakuja na kuelekeza kanisa, kila mmoja ajihusishe kwa kona zote za matoleo na kona za utume. Haleluya. Nilipokuwa nikifuatilia nikagundua kwamba viongozi wetu wa General Conference tarehe 7 Agosti mwaka 1859, siku za mwanzoni mwanzoni za kazi ya utume wa kanisa letu, walipokuwa wakipigia kura mpango wa matoleo kwa uaminifu, yani systematic benevolence, walipiga kura yake wakiipitisha, ilikuwa wanaita ajenda pacha, sijui Kiswahili, ajenda pacha au mapacha, Doto na kulwa, umeelewa? Kwa hivyo masuala ya utume, masuala ya ujumbe wa malaika watatu iliendana mapacha na matoleo. Maana huwezi ukasema tunaenda na injili ya milele. Jamani, utaenda bila kuwezeshwa? Ndio maana mikutano hii ambayo leo inaanza na kufunguliwa rasmi itasimamiwa na wakurugenzi wetu wawili, Mkurugenzi Swita, mtaalamu na kiongozi aliyebobea kwa masuala ya uinjilisti, yupo katika mikutano hii. Ikifunguliwa hapa, watazunguka conference nzima wakiambatana na Mchungaji Baraka Boniface Mchama, mkurugenzi wetu wa uwakili, ili hizi ajenda mapacha ziende kwa viongozi wa kanisa ambao ni ninyi, na kisha ninyi nanyi hamtaficha, mtapeleka moja kwa moja kwa kila mshiriki ya kwamba kila mshiriki anapaswa kuhusika kwa masuala ya uinjilisti, lakini wakati huo huo kila mshiriki anapaswa kutoa matoleo kulingana na alivyobarikiwa bila kupoteza hata mmoja. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo kwa makusudio hayo tukakubaliana ya kwamba viongozi wetu wakurugenzi hawa wawili wataanza semina hizo hapa leo kwa jiji zima, halafu wataondoka kwenda kila kanda kwa conference yetu nzima kwa siku 8. Tumeisha wasendi off pale ofisini, hawataonekana mpaka wanarudi na taarifa ya kwamba habari hizi zimeshafika kila kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwaombee kwa huduma yao leo. Haleluya. Na sasa ukiwaangalia wanapaswa kuwa mapacha. Mnaonaje? Ajenda walizobeba ni mapacha. Kanisa walifanya makosa duniani hata siku moja, likifanya kitu na makusudio maalum. Ajenda walizobeba watumishi wa Bwana hawa ni ajenda mapacha. Haleluya. Utume na kuwezeshwa. Kusudio lake Mchungaji Swita atalikaza vizuri mwisho wa utume huu wa mlipuko dharura atakao utengeneza vizuri, maana ameleta kwa Kiingereza. Pastor Swita ni mtafsiri mzuri, ataweka hapa vizuri. Mlipuko huu wa injili wa dharura unatutaka tunapofikia mwisho, kanisa la Waadventista katika South Nyanza Conference liwe limeandaa kwa washiriki wake. Ndio kusudio la utume.
Haleluya! Ndio kusudio la utume huu. Tunapofikia mwisho na kutathmini, tugundue kanisa la senior citizen, jamani, kanisa lako ni lipi? Mkolani. Pale Mkolani, kanisa la Mkolani lenye washiriki wangapi sasa hivi kama unakumbuka? 720. Tunatamani tunapofunga mlipuko kabla itakavyoelekezwa na viongozi wetu, muwe washiriki 1440. Wazo rahisi. Mkiwa mko 300, yani kwa kusudio hili kazi iliyofanyika kwa miaka mingi inatakiwa kufanyika kwa mwaka mmoja au miaka miwili ijayo. Ndio maana ni mlipuko wa dharura, sio jambo dogo. Kwa hivyo ndugu na dada, ninataka niwaambie wazi kwamba zoezi hili tukasema hatutalala, likishaanzishwa hapa tayari kila mmoja anakwenda. Watakapotangulia kuweka hivi wazi, sisi kama viongozi, mimi katibu na mweka hazina, nasi tutapita kila mtaa kuona kilichoelezwa kimeeleweka na kinatendekaje. Hatungojei mwisho wa mwaka. Ukingojea mwisho wa mwaka tutachemsha. Inawezekana wengine hawajaelewa, wanaelewa tu ule utume wa zamani. Kweli kuna mambo manne, wenzetu watatangulia na mambo mawili, lakini tena kwenye idara zao yaliyosalia tena na wahusu. Kuna jambo la kwanza ambalo ni la utume huu wa dharura ambalo litaelekezwa vizuri na Mchungaji Swita. Lakini jambo la pili linahusiana na matoleo. Nimetoa maelezo hapa kwa historia iliyoonyesha kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba idara hizi ni mapacha. Kwa hiyo matoleo nayo yakashughulikiwe. Kila mshiriki anapaswa kushiriki, juu anajihusisha, si ndio hivyo jamani? Correct. Jambo la tatu, watakwenda kusisitiza masuala ya badiliko la taswira, image change. Makanisa yetu tuache yale mazoea ya kizamani. Watatoa maelekezo nisije nikamaliza hoja zao nikazipreempt, lakini hoja ni hiyo. Lakini cha nne ni uamsho wa kweli na matengenezo miongoni mwa washiriki wetu. Vitu vinne vimesisitizwa kuanzia General Conference, Union yetu ya Kaskazini mwa Tanzania, na sasa sisi tunachukua mwenge kufikisha kwa kila kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema hayo, nipende moja kuwashukuruni sana kwa kuja katikati ya juma, mmeitika na kuja, mmesacrifice, mmejitoa mhanga. Mungu awabariki sana. Na zoezi hili litakuwa zoezi endelevu. Kama nilivyowaambia, wazee hawa siku nane watakuwa kwenye field wakizunguka mpaka warudi, tutathmini nao pamoja, halafu tuseme tumwachie Bwana sasa, baada ya sisi kuwa tumefanya yote yanayowezekana. Kwa kusema hayo, nitangaze baada ya maombi ya asubuhi ya leo yatakayoongozwa na Mchungaji Swita, hizi mbio za mlipuko wa dharura wa Injili zimefunguliwa rasmi hapa Mabatini katika jina la Baba na la Mwana.